Hey yo, what's up Tanzania? It's another beautiful day. Tunakutana hapa hapa Tinga namba moja Elly Media kabisa ili kuweza kuunlock entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And in case you don't know, this time around, moja kati ya vitu ambavyo vinatrendi katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamhusu mtu mzima Meja Kunta. Tunakumbuka last time Meja Kunta aliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii kutokana na issue ya yeye kuweza kujizushia kifo, lakini this time around mtu mzima Meja Kunta ameweza kuja na issue yake. Nataka nikusogeze naye mwishoni mwa video hii, huko ni kama na kwenye comment section, lakini ku like, kushare pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. In case you don't know, ni kwamba muonekano mtu mzima Meja Kunta alikuwa anaonekana ana pengo, ana jino fulani ambalo alipo jino fulani la sebleni au jino la mbele. Sasa watu wengi hawafahamu chanzo cha jino hilo kuweza kutoka kwa Meja Kunta, na amekuwa akionekana na pengo kwa muda mrefu. This time around brand yake imeweza kukua, na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya Meja Kunta ni kwenda kupandikiza jino bandia. Na issue ambazo natakiwa uzifahamu pia ni kwamba this time around kuweka jino bandia ni era ndefu kidogo. Kwa hiyo mtu mzima Meja Kunta, I don't know ni mtu mwenyewe ameweza kusimama Meja Kunta kama Meja Kunta au uongozi wake wa Makers Entertainment kama umeweza kusimama chini ya Jimeka, lakini muda si mrefu nahisi nitampigia simu Jimeka niweze kuongea naye kuhusiana na hii branding ya jino la Meja Kunta, jino bandia ameweza kuifanya yeye au Meja Kunta kama yeye ameweza kuamua. Lakini watu katika mitandao ya kijamii waweza kwenda mbali na kusema kwamba ni kitu kikubwa Meja Kunta kuweza kubadilisha jino kutokana kwamba brand yake this time around imekuwa na watu ambao wanamtazama Meja Kunta ni wengi. Ikumbuke Meja Kunta ni moja kati ya watu ambao waliweza kushobokewa na msanii kutokea Marekani, si mwingine ni Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys walishawahi kuonesha kumkubali. And in case you don't know, ngoma ya mwisho kuitoa Meja Kunta ni ngoma ambayo inafahamika kama Naumia Moyo, ambayo ina subscribers 149,000 ikiwa imepanda mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini ina likes 1700. So kuna kama na kwenye comment section.